Sawa, niko na miongoni mwa washiriki, tupiga naye story kidogo hapa kuweza kujua yeye anazungumziaje ile mambo.
Poa, shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Dorothy Kileo, aka Doti.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni mwanamitindo ama ni nani tuseme? Hebu jiintroduce.
Ni plus size model na nimegusa industry ya watu wanene.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, tutaongea mengi sana kuhusu pengine huko kwa watu wanene. Ulivyosikia Spora anafanya Zipora anafanya audition ya fashion. Ilikuwaje rahisi pengine kuja kushiriki na mpaka leo tunakuona hapa?
Haikuwa rahisi kwa sababu ilianza kwanza kwenye post zao utume kwamba you want to participate. Alafu pia kulikuwa na mchujo, kwa hiyo mpaka umejibiwa kule kule Instagram kwamba at least umepita hatua moja mbele. Ndio.
Sawa, kwa upande wako ni wakati gani pengine ulianza kuipenda fashion ukatamani pengine kuishi katika hiyo zone?
Ah, fashion. Actually mimi fashion haikuwa sana my big deal. Mimi nikiwa mdogo, cause nimekuwa kwenye environment ya mzazi wangu, mimi baba yangu na mama yangu wanaimba kanisani. So mimi nimekuwa wazazi wangu nawaona wanaimba kanisani. Nikafika darasa la saba, nikataka kuwa either mwanamuziki au mwigizaji. Ile ndoto ikafa kwa sababu si unajua familia za Kiafrika na nini na nini, hayo mambo wanaona ni uhuni sana. So instead ya kuwa hivyo, chuo nikasomea mambo ya graphic design.
Okay.
Yes, kudesign post bango kama hili nyuma nini.
Unajua vizuri.
Yes.
Okay.
So baada ya kuja Tanzania, nilisomea chuo Kenya. Nikakaa huko almost 7 years. Yes, nimerudi hapa 2021, mambo sijaelewa ya uchumi yalivyo na nini, kwa sababu niliondoka muda mrefu. Nikaona mambo ya fashion. Na at that time kule Mustafa Sanali alikuja kushow show yake kule Kenya. Nikapiga naye picha, akaniuliza swali moja ambayo mpaka leo najutia. Ukirudi Bongo, are you thinking of doing modeling? Nikamwambia hapana. Mpaka leo najutia hiyo situation. Kwa nini nilisema hapana? Alafu nikaja kuangalia ndo nimebezi huko na sitaki kuhama. Yes.
Sawa. Hebu kidogo tuweke sawa kwa sababu kwa asilimia kubwa wafuatiliaji wa fashion ambao pengine wanaangalia hiyo au wabongo wengi wanaamini kwamba masuala ya fashion au modo basi uwe kidogo mwembamba, vibonge ni ngumu sana kuwaona huku, lakini leo tunaona miongoni mwa washiriki hapa ni wewe ambaye unasema kibonge. Hebu tuambie, kumbe inawezekana pia unaweza kawa kibonge lakini pia kawa ni mtu wa fashion, si ndio bwana?
Yes.
Tutoe ushamba, maana wengine wengi wanaamini kwamba lazima uwe modo, uwe na mwili mdogo.
Uwe na mwili mdogo. Ni kweli, cause ukiangalia madesigners wengi hata hapa Tanzania, nguo nyingi sana wamebase kwa watu wembamba. Ila watu obviously sio kila siku ni wembamba. Kama mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa mwembamba. Nimeanza kunenepa 2016 hapo 17. Kwa sababu nilikuwa nafuatilia, unajua mambo ya fashion, ukipenda mambo ya arts, obviously utagusia kila kitu na kufuatilia kila kitu. Kwa hiyo nikasema kwa nini kwa sababu nimeanza kunenepa, kwa nini nisibase sana kwenye fashion ya watu wanene? Kwa nini nikonde? Nimepigwa vita sana na wazazi wangu ili nipungue. Yes, lakini namshukuru Mungu soko lipo, although haliko kubwa sana hapa Tanzania, ila ukiangalia nchi za watu kule Marekani, Paris, wapi, watu wanene wapo. Yes, ila tunachoomba tu madesigners wasitutenge. Yes, watu wanene tupo, tumejaa. Kuna mwingine mimi kwenye modeling sasa sijui kama watakuja, but kuna mwingine nilikutana naye kwenye Swahili fashion audition ya mwaka jana, ni mnene kunishinda. And I was so surprised. Nikasema kumbe mimi sio mnene, kuna ambao ni wanene zaidi yangu. So yeah,
Na mpango wa kupungua hauna.
labda nikifikiria kuwa na familia. Yes.
Sawa, niambie changamoto ambayo pengine unakutana nayo Kulingana labda na muonekano wa mwili wako kwenye hizi kazi zenu, zipo changamoto pengine ambazo zinakuface?
Zipo changamoto, zipo nyingi sana. Watu wanakunyoshea vidole, wewe ni malaya, nini. Kwa hiyo mpaka uanze kumwelezea mtu kwamba nafanya hii kitu sio kuwa hivyo, but ni kuitangaza watu ambao ni wanene. Ujue katika watu wanene wengi wanakuwa hawana, nisemaje, ile strong personality, pia hawana confidence.
Hawajiamini.
Yes, kwenye miili yao. Kwa hiyo mimi na stand kuaminisha kwamba you can do it. Wewe ni plus size, you can do anything. Unaweza kuvaa nguo yoyote kama inaendana na mwili wako. Yes.
Kwa namna pengine mnapokuwa mmekaa mamodo wengi, afu wote akawa ni wembamba, peke yako ndo mnene, waga unajisikia labda mnyonge, labda unajiona wa tofauti, inakuwaga hivyo, isha kutokea labda?
Hapana, hapana. 'Cause kokote ninapoenda nikijikuta niko peke yangu, napita peke yangu. So hiyo ni my advantage yangu.
So hauna ushindani?
No, sina.
Okay.
Unless siku hiyo majudges hawataki watu wanene. Ila kama umetangaza all models njoeni, plus size lazima wawepo, na nikiwa mpeke yangu, mshinde mimi.
Okay, sawa. Na leo hapo naamini kabisa yawezekana ukawa ni miongoni kati ya wale washindi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa. La mwisho, unawaambia nini wale ambao wanaamini kwamba ili kuwa modo basi lazima wawe mwembamba na mtu mnene basi nafasi hana?
Toeni hiyo naniliu fikra potofu, kwa sababu wanene tupo kwenye industry. Mimi kuna wengine pia wanakuja, I hope so. Kwa hiyo karibuni sana, uwe mwembamba, uwe mnene, uwe na features za kimisi, njoo ujumuike, ufanye modeling. Modeling sio lazima utembee kwenye red carpet au nini. Kuna commercial, kuna ya beauty, yani iko ni kubwa, ni pana. So ukija utajifunza kutembea, utajifunza kukatwa, utajifunza kuvaa, utajifunza yani mambo mengi tu. Yes.
Basi sawa, mimi nikutakie mafanikio mema kwenye kazi zako.
Asante sana. Nashukuru.
Daddy, chill.